Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 26 hadi 31.
Ndio.
Biblia inasema, malaika wa Bwana akasema na Filipo akamwambia, ondoka ukaende upande wa kusini hata njia ile iteremkayo kutoka Yerusalemu kwenda Gaza, nayo ni jangwa. Naye akaondoka akaenda. Mara akamwona mtu wa Kushi, towashi, mwenye mamlaka chini ya Kandake malkia wa Kushi, aliyewekwa juu ya hazina yake yote, naye alikuwa amekwenda Yerusalemu kuabudu. Akawa akirejea, ameketi garini mwake akisoma chuo cha nabii Isaya. Roho akamwambia Filipo,
Roho akamwambia Filipo,
sogea karibu na gari hili ukashikamane nalo.
ndio,
Basi Filipo akaenda mbio, akamsikia anasoma chuo cha nabii Isaya. Akanena, je, yamekuelea haya unayosoma?
Je, haya unayoyasoma umeyaelewa?
Akasema, nitawezaje kuelewa mtu asiponiongoza?
Nitawezaje kuelewa mtu asiponiongoza? Anasoma kitabu chuo cha nabii Isaya. Utaendelea mbele hapo wakati huo. Anakisoma kitabu chuo cha nabii Isaya kwa lugha ile ile anayoielewa, lakini anashindwa kuelewa maana yake. Roho Mtakatifu anamwambia Filipo, anasema nenda karibu na ile gari ukasikilize kile anachokisoma yule towashi. Alipokuwa anasoma, Filipo akasikia anasoma kitabu cha nabii Isaya. Filipo akamsogelea dirisha akamwambia, hicho unachokisoma umekielewa? Akasema, nitaelewaje asipotokea mtu wa kunielewesha? Bwana asaidie, Bwana asaidie. Mungu anaweza akakupa ufunuo moja kwa moja ukalielewa andiko, lakini Mungu anaweza akamtumia kiongozi wa kiroho mhubiri anayefundisha kukuelewesha maana ya hilo andiko, analifunua. Haleluya, haleluya, haleluya. Nitaelewaje asipotokea mtu wa kunifundisha? Filipo akaanza kulifunua, kulitafsiri kile kitabu cha Isaya, akaanza kuisha. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Niseme hapa ni muhimu sana, ni muhimu sana kukagua ama kuchunguza aina ya kiongozi anayekufundisha au anayekuchunga. Naongea na ninyi mnanisikia, lakini naongea na watu wanaonisikia kwa njia hii. Hakuna kitu cha muhimu sana ambacho mtu aliyeokoka anapaswa kuchunguza kama kuchunguza aina ya kiongozi, aina ya mchungaji anayekuchunga, kwa sababu yeye ndiye anayetumiwa kulifunua neno. Kiongozi wa kiroho ni muhimu sana katika maisha yako, maisha yako ya hapa duniani, lakini na hatima yako ya baadaye. Kiongozi wa kiroho ni wa muhimu sana. Kitabu cha Yeremia sura 50, Yeremia 50 mstari wa 6. Soma. Yeremia 50 mstari wa 6.
Yeremia sura ya 50 mstari wa 6 unasema, watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea,
Ndiyo. Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea.
wachungaji wao wamewapoteza, wamewapotosha milimani, wamekwenda toka mlima hata kilima, wamesahau mahali pao pa kupumzika.
Yes. Sasa maneno ya kwao. Ni Mungu analalamika, anaongea maneno ya huzuni, anaongea Yeremia. Anasema watu wangu wamekuwa ni kondoo waliopotea, wachungaji wao wamewapoteza. Fikiria utoashi amepotezwa, alikuwa ni mtu ana mchungaji wake, alikuwa ni mtu ana nabii wake, alikuwa ni mtu ana mtume wake, lakini kwa sababu ya kutokuwa na kiongozi sahihi alipotea kwa muda mrefu. Ndipo Filipo anakuja na mfundisha iliyo kweli. Baada ya kufundishwa, ndipo anaambiwa, anauliza Filipo, ikiwa maji mengi ni haya, ni kitu gani kinachonizuia nisibatizwe? Yule toashi anakwenda kuabudu, anakwenda kwenye ibada, anatoa sadaka, lakini yule toashi waliomfundisha walimwambia hakuna kuokoka. Walimwambia ubatizo ni ubatizo tu, hakuna cha ubatizo wa maji mengi wala machache, ubatizo ni ubatizo. Anauliza, je, nabii huyu Ananena maneno kwa habari ya nani? Kiongozi wa kiroho amebeba hatima ya maisha yako. Kiongozi wa kiroho anaweza akakupoteza kama hawa wanaoambiwa na Mungu kwamba watu hawa, watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea, wachungaji wao, manabii wao, mitume wao, maaskofu wao wamewapoteza. Hawajapotezwa na kitu kingine, wamepotezwa na wachungaji wao. Ni vizuri kukagua, unayenisikiliza, ni vizuri kukagua aina ya mchungaji anayekuchunga. Leo watu wanakagua madhehebu, wanakagua madhehebu. Dhehebu hili ndio dhehebu bora. Hawawaambii aina ya mchungaji. Popote utakapokwenda, ukienda mahali popote, umehama, umeenda si wapi, mimi nitakwambia unatoka EAGT, lakini ukifika Mtwara, fanya utafiti, zunguka kwa makanisa ya kiroho mengi, kagua aina ya mchungaji. Achana na hao wanaokuambia ukifika tafuta dhehebu letu. Dhehebu halimbebi Mungu, na Mungu hafanyi kazi na dhehebu. Mungu anafanya kazi na mtu. Mungu hafanyi kazi na taasisi, anafanya kazi na mtu. Ukisikia mtu anapiga debe, anapiga simu hata kwa mtoto wake wa kiroho, mtoto wake wa kumzaa, anasema huko uliko unasali kanisa gani? Akimwambia mimi nasali Pentekoste, ambia hapana, usisali Pentekoste, tafuta EAGT mwanangu, EAGT ndo safi. Ni kiongozi kipofu. Tafuta kama ya kwetu TAG, tafuta kama ya kwetu FPCT, usiingie kwingine. Anasema tafuta TAG, tafuta EAGT, wala mchungaji wa TAG wa kule, wala mchungaji wa EAGT wa kule, wala mchungaji wa BSIC wa kule, wala hayajui maisha yake. Tafuta tukasali hapo, anamuua. Halo, haleluya, haleluya. Na kufundisha ishirini nafundisha kitu, sitaki ni muataki mtu, sitaki ni ataki dhehebu, nimshambulie mtu, wala siko hapa kumpendeza mtu, niko hapa kusema iliyo kweli. Haleluya. Hata uko hapa, kagua maisha ya kwangu kama kiongozi, kagua. Ukiona unakagua maisha yangu, nagundua huyu mchungaji hata nipeleka kwenye hatima ya maisha yangu, ondoka.